Ukisikia kuna harambee huko usiende, kuna matambiko usiende, hawataki wokovu usiende, wanasema sadaka ni matunda huko usiende. Wanapokuambia mchungaji ndio Mungu huko usiende. Wanapokubatiza tofauti na Yesu huko usiende. Wanapokuambia maombi una 50,000 100,000 ufungue huko usiende. Hiyo ndo maana yake.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa jioni njema leo. Nakushukuru kwa sababu zimebakia siku chache tufike nusu ya mwaka. Nakushukuru kwa sababu una mambo mazuri ambayo umeandaa kwa watoto wako, wale wanaokupenda kama unavyowajua. Ninakuomba Bwana ukawatendee. Nikivuruga kila giza katika ulimwengu wa roho, nikiondoa kila nyayo na utayari mbaya ndani ya maisha ya watoto wa Mungu, wa mateso na vifungo, nikiuharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pande zote nne za dunia nikiharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nyosha mikono, endelea, nyosha mikono juu. Upande ule moto, upande ule moto, mpaka kwenye nyumba zenu, mpaka kwenye vitu vyenu, mpaka kwenye nchi hii, mpaka kwenye mji huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mliopo kwenye mashimo na masikio na macho ambayo hayaelewi, yakapate kuelewa, yakapate kumwona Yesu, yakapate kupokea neno la Mungu, na miili na roho zenu na nafsi zikapate nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mliyepewa sumu za kiroho katika ulimwengu wa roho, nikiziondoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mpaka kwenye baraka zenu, mpaka kwenye vitu vyenu, vikawa vinakufa, vikawa vinaharibika, ikawa ni manyanyaso katika jina la Yesu. Hata wale wanaochomwa sindano kwa njia ya ndoto, nikitoa kila lililochomewa katika mwili wako, nikikusafisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwamba
Kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kutii, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Haleluya. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza siku ya kwanza hii, haleluya, kwa ajili ya nguvu mpya, kwa ajili ya kuingia nusu mwaka tena. Kichwa cha somo: kujengwa juu ya mwamba kiroho. Kujengwa Nitasoma neno la Mungu kutoka katika Injili ya Mathayo 16 mstari wa 14 mpaka wa 20. Alafu nitasoma pia Mathayo 15 mstari wa 10 mpaka wa 20, alafu nitasoma 15, 8, 9. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo: kujengwa juu ya mwamba kiroho. Lakini pia nataka uelewe kama sisi wa Kristo tumejengwa juu ya mwamba ambaye ni Bwana Yesu. Napenda uelewe pia unaweza ukajengwa juu ya mwamba na shetani vile vile, ukawa ni mgumu wa jiwe la shetani. Hakuna kitu ambacho kinachofanyika shetani hajakopi. Anasema mstari wa 14 Mathayo 15, wakasema wengine unena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo akawakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwamba ninayoongea hapa si jiwe la kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwamba ninayoongea hapa ni kitu imara sana. Kwa nini Yesu akamwambia Petro, wewe ndiye mwamba? Kama hujamjua Yesu wa kweli, huwezi kuwa mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hizi aina za miamba ziko aina nyingi sana za kiroho. Unaweza ukawa wewe ni mwamba uliyejengwa na Yesu. Unaweza ukawa ni mwamba uliyejengwa na mizimu. Unaweza ukawa ni mwamba wa mapokeo ya adui. Unaweza ukawa ni mwamba umejengwa juu ya mwamba wa wachawi, au umejengwa kwenye mwamba wa matatizo. Nakwambia utastruggle sana kwa sababu umejengwa kwenye mwamba wa matatizo. Matatizo yataondoka na wewe utakufa nayo. Nanielewa jamani? Kwa sababu kama umejengwa kwenye mwamba ambaye ni Bwana Yesu, anasema hakuna lango lolote la kuzimu litakutikisa. Jamani, uongo? Lakini sisi Wakristo mara nyingi tunasema nimejengwa juu ya mwamba. Mwamba gani wachawi wanapita? Mwamba gani ni vilio tu? Lakini nataka tujifunze kitu. Haleluya. Nataka kutengeneza maisha ya watoto wa Mungu. Hata mimi pia nilijengwa kwenye mwamba wa dini. Unajua nyumba ikijengwa kwenye mwamba mtoni itakaa pale pale mtoni. Ikijengwa korongoni itakaa pale pale korongoni. Ikijengwa kwenye matope itakaa pale pale. Lakini kama unataka hiyo nyumba iondoke pale, inabidi ibomolewe ikajengwe vizuri. Ninaongea habari ya kiroho. Sasa maisha ya watu yanakuwa yanawasumbua kwa sababu wanatikiswa, yani sio imara. Wakija wanga unatikisika. Ukimwona mganga umejengwa juu ya hofu. Jamani, tunaelewana? Ukijengwa juu ya mwamba, achana na habari ya utumishi wa madhabahuni. Ni kwenye biashara umejengwa katika msingi wa mwamba wa Bwana Yesu. Mimi nakwambia, yani hakuna litakalo kuweza. Biashara yako kazita kwenda kwenda tu. Na ndoa ikijengwa katika msingi wa Bwana Yesu haitikisiki, ni moja kwa moja.
Lakini nyingi zimejengwa kwenye msingi wa dini, msingi wa matambiko. Bwana Yesu asifiwe. Halafu unaendelea nayo. Unapoendelea nayo ndo mabaya unaona tu hayo. Utabaki Mkristo ukilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda mjue kwamba hata ile siku ya mwisho Yesu atakuja kuchukua alichokijenga yeye. Sasa umejengwa kwa dini utajua. Bwana Yesu asifiwe. Napenda niwaambie kitu kimoja. Mbinguni ni tofauti na kwenda mochwari. Ukiwa mwizi ukichoma moto utapelekwa tu. Kahaba utapelekwa tu, jangili utapelekwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Hujatubu, hujaacha dhambi utapelekwa tu. Umesikia? Lakini mbinguni huendi mpaka utengeneze. Haijalishi watakwambia utaenda salama. Hakuna mbinguni hapako hivyo. Kama umejengwa kwenye msingi wa kufa uombewe utabaki hivyo hivyo. Jamani, nimesema msingi wa nyumba imejengwa imekaa hivi na baki. Sasa na kiroho unajengwaga hivyo hivyo. Ukijengwa na mganga utakuwa na msingi wa kiganga. Jamani, tunaelewa? Lakini wote mnataka kujenga katika msingi wa Bwana Yesu, si ndio? Mpaka anasema mimi ndio Petro, katikati yangu hakuna atakalosimama. Hakuna, ndio unalogwa na wanakushusha kitandani na kukata na kucha. Jamani, rafiki zangu, tunajifunza, si ndio? Shida ni wapi? Ungejengwa vizuri kama Bwana Yesu, kama Petro. Mimi nakwambia hakuna kilichomweza Petro. Anabadilishwa asiseme kweli, haiwezekani. Yeye ni mbele mbele mpaka ananyongwa, ananing'inizwa kichwa chini miguu juu. Mimi na Bwana Yesu. Umenielewa? Sasa hapa naenda mbinguni, hey, funga macho rohoni. Akiingia simba hapo unafungua, hey. Unajua niwaambie, oh, kuna mimi ni baba yenu, sawa sawa, mtumishi wa Mungu. Wako waliojengwa juu ya mwamba kama Bwana Yesu alivyotaka kwa Petro, lakini wako waliojengwa na malango ya kuzimu. Aliyejengwa kwa lango la mbinguni ambaye ni Bwana Yesu. Haleluya. Mimi nakwambia atafanya kama Yesu alivyotaka, hapindishi ni. Umeelewa? Hakuna kitu kitaweza hapa kuzimu, duniani, hakuna. Amelijenga yeye, na lile neno ni neno, na neno ni Mungu, linatimia na linafanya kazi. Sasa imekuwa kuna shida, watu wengi, nimesimama lakini nimejengwa juu ya dini. Haiwezekani. Umejengwa kwenye msingi wa kisima cha ubatizo wa maji ya kisima kama choo, haiwezekani. Lazima uende mtoni. Unachokishiriki cha uongo ndio umejengwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako inaweza ikawa imejengwa kwenye mbao. Imani yetu tumejengwa kwa Mwenyezi Mungu. Ndio shida hapo. Lakini iko habari njema. Kila uliyejengwa ninakwenda kuvunja ujengwe upya, na mliojengwa muendelee kujengwa imara imara imara. Maana Biblia inasema wenye nguvu ndio wameuteka dunia hii, wanatawala. Lakini mnatawaliwa tu, hapana. Nataka hivi ukikutana na mchawi azime moto chini. Sawa sawa. Tumepewa neno, ni kitu kikubwa sana. Unaweza kuwa mtoaji sana. Mungu naomba usikilize fungu langu la 10. Haliongei kwa sababu madhabahu na kuhani mwenyewe huyo amejengwa katika misingi ya kifrimason. Hakuna kitu. Unajua jinsi ya kujua mtu amejengwa yeye ni jiwe la Yesu. Ni kama vile vile Yesu, ni kama vile neno lilivyo. Linaweza kila kitu. Naweza mkajenga kwenye misingi ya harambee, michango, na imani zenu zinakufa kama Mungu hawezi. Hapa hakuna mchango, hakuna, hakuna, hakuna. Hili ni jiwe alilojenga Yesu, linaenda. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mwenyezi Mungu yanafanyaje? Ndio maana mwateseka. Mungu kumbuka matofali yangu 20,000 nilitoa wapi? Fuata jiwe la dini kaliulize huko. Mimi nakwambia ukweli, ukimaindi maindi. Alafu mimi siumiagi roho.
Hata nigongwaje sigongeki. Yesu akasema hivi, wanafunzi wakamwambia, Mafarisayo wamechukia, unasema nini? Hata wachukie, injili ya kweli lazima iende. Haya mawe ya kipepo yaliyosimama imara, injili ya uongo ni wakati ya kuporomoka sasa. Unajua jinsi mtu alivyo ndivyo alivyojengwa. Amejengwa kwenye mwamba wa dini, hatakuwa wa kimapokeo ya wanadamu, hataenda mbinguni. Amejengwa kwenye msingi ya kichawi, atakuwa mchawi. Amejengwa kwenye misingi ya miungu, atakuwa hivyo hivyo. Nataka uwe msingi alikujenga Bwana Yesu. Mimi nakwambia hii dunia utapita tu, utapita tu. Yaani sio kwamba majaribu yatakuja, lakini wewe wapita tu, wapita tu, wapita tu kama Bwana Yesu. Haleluya. Watajipanga na wewe, sijui watakao, unapita katikati yao kama Yesu. Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu, Yesu nificha, niko chini ya mwamba, ambia adui yangu. Sasa sijui ni dini nificha, nipo chini ya mwamba, sijui ni mzimu, sijui ni wachawi nifiche, eh? Lakini wanasema Yesu nificha, oh, niko chini, ambia adui zangu. Adui zako wapi? Wewe uko na kikombe, wewe adui tayari. Ambia adui zangu niko chini ya mwamba. Wewe pastor wa elfu elfu kuja hapa mnaombea sasa hivi. Ukijengwa juu ya mwamba ni jiwe. Ndio maana akaambiwa Petro, wewe waniita nani? Mwalimu. Wewe ambaye unamjua Yesu. Petro likajengwa, si kwa ajili ya kuhubiri tu, hata kazi zako unatakiwa Yesu akujenge. Mimi nakwambia hata biashara yako ya mchicha haitikisiki. Hata kama unauza kanga hazitikisiki. Hata kama kazi unaifanya haitikisiki. Lakini kama bado kuna asili ya mbegu ya miamba ya mila ya miamba ya makabila, utatikisika tu. Nyumba tetemeko linapokujaga hivi, nyumba nyingine zina nyufa, si ndio? Na kiroho hivyo hivyo wanakuletea nyafa. Nimesema, lakini upande mwingine umebomoka. Jamani, tunaelewana? Ngoja nisome tena. Mathayo 15:10-18. Naomba unisikilize kidogo hapo. Akawaita makutano, akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Hii ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo unafundishwa, ambalo mwanadamu amelitoa kwenye fikra zake, wewe ukanapolipokea limekutia unajisi. Mfano, kubadilisha neno la Mungu. Sijui toa kiasi fulani uombewe, amekunajisi huyo. Unaposikiliza neno, hapa ndio unakula, nafsi yako inakula, inapata nini? Chakula. Ukila chakula kibovu utavimbiwa, au ukila chakula kisicho na nguvu utakuwa dhoofika. Na kiroho hivyo hivyo, usipopewa neno kama lilivyo utaharibika. Utajiona unaenda, lakini madhara yake utaona vitu vinaharibika. Sasa ndio watu wengi wanajitahidi sana na Mungu, lakini unakuta jinsi anakuwa mwamba labda wa dini, anazidi kuwa mwamba wa dini. Mlete kwa Yesu, ni mbishi kama hawa Mafarisayo, hasikii, haelewi. Tutakutana vile mochwari huko mbinguni. Hatuendi hivyo. Mbinguni ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nashangaa, hutaki Yesu akujenge, halafu Yesu anakuja kulichukua alichokijenga. Hivi hata kibinadamu, mtu akijenga nyumba zake, si ndio anakuja kuangalia nyumba zake? Imejengwa na Saidi ataichukua, imejengwa na Hebron ataichukua, ameijenga sijui Tarimo utachukua. Taka Yesu akujenge.
Na anapokujenga na kufanya wewe hekalu lake. Siku ile hatachukua jengo, hata banzi, hata moja, hata gorofa hili moja. Kwanza ile tu inajulikana na kuja, majengo yote yatavunjika. Sasa wengine ukisema mimi sijengi, jenga, utakuwa una roho ya kilokole, roho ya ushamba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua roho ya ushamba ni mbaya, itakufanya ushamba mpaka hata mfuko wako utakuwa wa kishamba shamba, una kitu. Unabaki na roho ya maombolezo. Ukiwa na roho ya maombolezo, yani unakuwa na roho ya uhitaji, alafu uhitaji hauishi. Yeah. Unataka hamna, kwa hiyo inabidi ulie. Hii, maombolezo. Achana na ya msiba. Naongea maisha yako. Hata upate milioni 40, kama una roho ya maombolezo zitaiyo. Hata upate mshahara utaisha. Utapata mume au mke, lakini mashida pale pale. Tena siku baada ya siku yanaendelea kukua, maana ile ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajengwa na wachawi wakipata nafasi sasa, wanaweza kujenga kwenye msingi wa magonjwa. We ni magonjwa yanachipua tu, yanafanyaje? Au unawekwa kwenye msingi wa kifo. Kuna kufa, lakini kuna kifo kingine sio, ambao inakuwa roho ya mauti. Ile roho ya mauti ukishakuwa nao, vitu lazima vife. Vitu lazima vipunguze spidi hata ya maendeleo. Aidha unajua au hujui. Lakini ukiwa umejengwa kwenye msingi ambao ni mwamba Bwana Yesu, hakunaga mauti, hakunaga kushindwa. Na ukiwa umejengwa katika msingi wa mwamba ni Bwana Yesu, hakunaga mashindano. Lakini kama wewe una asili fulani bado haijatoka, umejengwa kwenye msingi, utaanza kushindana hata kanisani. Lakini kumbuka, huyu Mungu tuliye naye si wa mashindano, maana hata wakijaribu hawamwezaki. Na sisi ni wana wa Mungu asiyeshindwa. Lakini utakuta unaishi ni mbele kwa mbele. Ninakutia moyo. Unaingia nusu mwaka sasa. Umejengwaje wewe? Umezaliwa kiumbe kizuri sana. Mabibi wamekujengea matambiko, mababu wamekujengea, ukaja kanisani kama wale Mafarisayo na Masadukayo. Haya, wakajengea na wao mauongo. Sasa kuna watu wameshajengwa kwenye msingi wa uongo. Ndio maana mtu unamwambia hata okoka, anakwambia ngoja kwanza nifikirie. Ana kiburi huyo. Alafu saa kukata roho ndio watu kelele, tumuombeeni jamani aende. Aende wapi? Tusidanganyane, ukweli ni kweli. Yeah? Jamani vipi? Saa kifa, Mungu mfikishe, amfikishe wapi? Hakuna. Unataka kwenda ni wakati ni sasa, si wakati umenuka umekuwa zoga. Tena sio ajabu na madudu. Tukajengwa kwenye misingi, tutakuombea, hakuna, ni uongo. Nawaambia hivi, ni uongo. Kama hujatengeneza maisha yako sasa, hata uombea na watu bilioni 40, hakuna Mungu habadiliki. Akisema amefanya, angalii tajiri, angalii maskini. Umetupa msaada kanisani, tutakuzika. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Domo la kula hela hilo. Tutakukuzika. Wanatoa hela sana. Nitakuja mimi kiongozi mkuu nikuzike. Na ma TV watakuja na waheshimiwa. Heshima yako hapa hapa. Taka heshima kwa Bwana Yesu. Taka heshima ya kunyanyuliwa na Mungu. Kwanza nikuambie, hebu jifikirie sura yako inafanana na yeye. Amekuumba, amekuleta hapa, bado unamletea nyodo. Misingi mibovu. Misingi ipi? Kuna watu wamejengwa kwenye misingi ya kumwabudu mchungaji ndio Mungu. Jamani, tuache kusema watu wanaangamia. Yesu anakuja na kutia moyo. Nyie ni watu wa thamani sana. Bibi Imesema nimewapa bure, toa. Ndiyo jiwe lililojengwa na Bwana Yesu lifuatwe. Sasa waliojengwa na shetani na wenyewe wanakopi kwenye Biblia. Wengine wamejengwa kwenye msingi wa kufukia Biblia. Wengine wamejengwa kwenye msingi wa kufukia vitu vya kanisani. Haiwezekani, lazima Yesu anyanyuliwe. Na ninasema iliwapo lolote lijengwa katika maisha yako na kwenda kulibomoa. Yesu akasema nitalibomoa hekalu, nitalijenga kwa siku tatu, wakamcheka. Sasa kwako ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Ni waliokufa wamejenga na bomoa. Ni wachawi wamekujengea na bomoa. Kuna watu wamejengwa kwenye mwamba wa giza. Kuna watu wamejengwa kwenye mwamba wa kulia tu. Kuna watu wamejengwa kwenye mwamba wamekufa na wanaishi, haiwezekani. Kuna watu wamejengwa kwenye mwamba wa dini ya mama na baba na shemeji na mjomba na rafiki na mzungu na mchina. Ninavunja yote. Sema ni Bwana Yesu tu. Ndio maana watu wanashindwa kusimama imara. Anakuambia nasimama na Luka. Luka kwenye mizimu. Oh, nasimama na Mathayo 17:18. Wapi? Kwenye mwamba wa kisima. Yeah. Ndio maana injili unaona wao wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Na hata hivyo sasa ndivyo ilivyo. Wengine wataki kweli, wengine wanapenda uongo. Wa uongo wanashikamana, wataendelea kushikana, lakini jiwe linawavunja na Bwana Yesu ni neno la Mungu. Hey, hakuna mtu angelogwa hapa, hakuna, mimi nakwambia. Hakuna angelogwaga mtu. Nasema hivi, kuanzia leo hautalogwa tena. Lakini lazima nivunje. Kama kuna nyufa, tetemeko likija chi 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 kwenye mguu, paralyze. Oh, katumbo, baby mimba tena. Oh, stroke wanakupiga. Kwa nini Yesu akaimbiwa yeye ni jiwe la pembeni walilolikataa waashi? Bafu akasema bado mwamba, tutajifunza wakati mwingine. Inakutia moyo. Hata mtumishi kuta yeye mambo yake tu wa elfu wa 20 iko wapi? Haleluya. Amejengwa kwenye msingi wa wanyang'anyi. Huyo si mtumishi wa Mungu. Haijalishi anatumia Biblia. Mungu yeye si neno lake, na Mungu yeye ni neno, na neno halibadiliki. Linapobadilika ina maana Mungu amebadilika, amekuwa Mungu fiksi fiksi jambazi. Bwana nikumbuke, nikumbuke. Ni kwa neema tu mjue kweli. Hapa ni kweli, lazima uambiwe. Mimi nakwambia siku unaenda kaburini, unaenda mwenyewe, ni mwili wako tu, watu wanaondoka wote. Umesikia? Cha moto utakutana nacho. Lakini sikutishi. Sitaki ukutane cha moto. Uondoke hapo ukiwa salama. Maana kwetu ni wapi? Ni wapi? Wale ambao Yesu atakuja, ambao atawakuta wakiwa hai, awakute basi akiwa amewajenga, au sio? Alafu usijilazimishe, mimi jengo ndani ya Yesu kwenye kikombe. Yeye ndio kajenga hicho. Sasa angalia. Sikujui, sikujui, sikujui. Hatutaki. Na Mungu huyu ni wa haki. Shetani anamwambia wewe si Mungu wa haki? La kwanza. Mbona yuko kwenye sanamu huyo? Mbona yuko kwenye vitu vya kuhesabu mafundo fundo? Wewe ni mafundo fundo. Sasa utapona wapi? Una kitabu chako cha tenzi za roho? Nivute kwako Bwana Yesu, la la la, haijalishi. Kwanza ni nyumba ijengwe vizuri. Kama una kreki itoke, sema itoke kabisa. Katika roho. Jamani, mnanielewa? Utasahau mateso, utasahau kilio. Mimi Yesu alichoniambia ninakiona hivi hivi. Hata watikisaji Hebron ya tikisaji watapiga mlomo, wanabaki ni na dunda tu. Na wewe nataka waseme, yani wata wala una kusema, utaacha kusema wewe. Labda umekuwa na gorofa zako 5, wako tu watakao sema anajifanya siku hizi, wamekusema.
Wanadamu na mambo. Sijui mtaka mtembee kama nyani ndio mchekane. Unajua hata nyani hazichekani. Wanadamu bwana. Upendo namna gani? Hata simba zinapendana, zinalambana uso. Mwah. Kweli ishara ya upendo, au unasema uongo? Hujawahi kuona hata nyau zinapendana? Njoo kwa hizi mtu zina sura hizi kama wewe au mimi. Jicho kama ya nyoka inakupiga chini mpaka juu. Vipi jamani? Mmejengwa kwenye msingi wa chuki, fitina, usuda. Eh? Tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza. Ndio maana inaitwa seminar. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe, uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakamwambia wajue ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Sasa walichukia kwa sababu watu walikuwa wanafundisha mafundisho ya uongo, na mafundisho ya uongo unapoyapokea ndio pando. Sasa Yesu anasema ambao si ya Baba yake wa mbinguni yatafanyaje? Batizo wa kikombe, wa jina la mchungaji, ubatizo wa watoto wadogo, kuabudu miungu, kuabudu sanamu, kuchajia watu pesa, kufanyiwa harambee, wenye viwango fulani njoo mbele, harambee. Sasa mnataka mashetani yabaki au mnataka Mungu jamani? Acha jiwe libomoe. Haijalishi ana tai, haijalishi ananena rokobosoko, haya hapana. Ni wakati wa kuvunja kila jiwe la shetani. Hatukuumbwa, tumejengwa katika msingi wa kuwa kichwa. Kila mmoja panatakiwa kuwa, si nikisema kichwa unalikichwa hivi. Namba moja katika mambo mazuri, katika baraka, katika afya, katika kumtukuza Bwana, katika kusoma, katika elimu, katika kuimba, yani namba moja moja moja. Alafu wa shetani namba mbili huko. Lakini sasa shetani alichokijua, namba moja, mtakwenda mbinguni, niwaletee kwanza, niwajenge katika misingi ya uongo. Misingi ya nini? Niliwaambia ana nabii, msingi wa shetani, ana mtume, msingi wa shetani, ana askofu, ana mwinjilisti, msingi wa shetani, mizimu na majini na mapepo. Haleluya! Msingi wa maonevu, utaonewa tu. Yaani utashangaa vitu vinakuonea tu, hata maendeleo yatakuonea tu, yatakuonea tu. Mimi nataka ukae kwenye msingi. Wakienda kukuloga, iya mganga anamfukuza, umeletea nini wewe? Tena anamloga mpaka ashangae. Nakwambia na kuombea ati kuanzia leo mganga mtu akikuloga, mganga atamloga huyo mtu mpaka akome. Ataona ameletea kisirani mpaka matunguli yameharibika, mpaka yani atahama na nyumba. Mimi nakwambia. Au mnataka waachwe? Mnataka waachwe? Sasa hivi lazima wapewe za kikwao. Anasema mtakalolisema mbinguni na duniani ndivyo lilivyo. Yaani napolisema mimi jiwe, wewe nasikika hapa na kule. Bahati mbaya mimi sikuitwa na mtu eh. Bahati mbaya mimi sikushauriwa eh. Bahati mbaya mimi nilifuatwa nikashikwa suruali, twende. So unajua yeye hivi Tanganyika nini? Utaki usikubali utakwenda. Ili ili jiwe ili ili. Ndio maana Biblia inasema hata mawe yatazungu. Tiripu hii ni jiwe. Jiwe ukiligonga linasikia. Ah, sasa wewe gongana na jiwe likigeuka hivi ni ngeo utapata. Na wakwambia hata wanao na wagonga haswa. Au mnataka muachwe? Ha?
Nataka kwako ni bomoe bomoe ili kanisa lililojengwa na majini, lililojengwa na Freemason, lililojengwa na mapokeo ya wanadamu, ukaamini, ukaamini, ukaamini. Sasa Yesu anasema kila pando liondolewe. Michango, mabatizo ya uongo, hakuna kuokoka hiyo roho. Sadaka ya tai ya mchungaji lazima ni hela ya kipindi ya redio. Mna wangapi mnakuja kusapoti? Kwani huyu Mungu anasema mtumishi wangu niliyekutuma usifikiri fikiri, niambie atafungua. Sasa ukijengwa kwenye jiwe la miungu, utalia hapa, utalia oh Jesus, Jesus, mna uchungu namna hii, watoto nyie hamna aibu nyie. Mimi naweka lita moja kwenye pro inakata. Mwambie iende huko huko. Ni vizuri kumpenda Mungu, lakini unaweza kuwa umejiconnect kwenye vitu ambavyo ni miamba hewa, miamba fix. Nataka uwe mwamba kweli. Usijiangalie mimi ni mwanamke. Unajua wanawake wananiuziki sana. Kama ni watu ambao shetani anaogopa ni wanawake. Wanawake toka Yesu anazaliwa, Mariamu anakubali mara moja, ndio. Mwanaume lingesema vipi? Utamzaa mtoto. Ukiona Yusufu alianza kufanya hivi mpaka anafuatwa kwenye ndoto, anatulizwa ndo anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Yesu anaenda kuzikwa, wanawake yani nampenda mpaka kaburini wapo. Hata siku ile kaburini wapo kwenda kuangalia, si ndio? Sasa leo utasikia eti wanawake sio watumishi, watakiwa kuhubiri. Akili zao zimelala. Unajua Paulo yeye amesema yeye kama yeye, labda alikuwa na wahubiri ambao ni wanawake wawili watatu, wanawaambia labda wakienda pale wanakwaza watu, msihubiri nyie. Au na yeye Paulo akasema basi mimi sioi, wengine na mimi sioi, mbona kwenye uzinzi huko? Acha kuigaiga. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Sasa kwa nini asing'olewe? Tumefundishwa uongo, umepandiwa. Umefanyaje? Sasa hata vitu vingine vitakuwa vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Na kipofu akimwona kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili. Hamna nini? Kwa hiyo kama huelewi ukweli bado hauna Kwa hiyo kila anayejua uongo, haelewi ukweli wa Biblia, hana. Asema nani? Si Yesu. Anasema amfahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Sasa tunaongea ushuhuda wa uongo, injili ya uongo imetoka ndani ya mioyo ya wanadamu, ikapita kwenye mdomo, ikakutia. Kama ulivyobatizwa na kikombe umetiwa, wa 2000 simama hapo umetiwa, 50,000 ndio ufunguliwe umetiwa. Jamani, mbona mnanyamaza kimya? Unajua mimi sipendi mambo. Umebatizwa kwa jina la mchungaji umetiwa. Nyie tunataniana. Unajua nakupenda sana. Unajua nakupenda sana. Nikiangalia katika ulimwengu wa roho na dunia, ninaona mambo yako yani naona ardhi ikiwa imechipua, yani inakuwa vizuri kwa ajili yao.
Lakini sasa ni wewe mwenyewe kujikana. Katoe kafara mganga, kaloge mme wako ukaloga, geuka nikuchanje kiuno, njia panda ukavue nguo, ukapae usiku. Namna gani sasa? Kwanza utubu, alafu Mungu anaweka mambo yake vizuri. Lakini naongea habari ya Injili, mapokeo ya uongo. Unajua hata jini linaona. Alisema watatumia wengi kutumia Biblia. Sasa ndio maana Wakristo wengi wamenajisika kwa sababu ya uongo. Ukisema uongo kwa wanafunzi wa Yesu, Petro mwenyewe anawaambia wamechukia. Sasa imeandikwa imechukia. Hujui alimwambia Yesu kwa namna gani? Ukisoma Biblia atamwambia Petro, kaa nyuma yangu shetani wewe. Sasa hata wewe kuna watu wanakuja kukushauri, achana mambo ya Mungu, achana na Mungu wa kweli, fuata. Mwambie kaa nyuma yangu shetani. Yaani shetani yupo. Sasa Mungu akawa anamwandaa Petro. Lakini Petro akaendelea endelea endelea. Ikafika mahali akamjua Yesu. Akamwambia, heri yako wewe, wanadamu hawajafunguliwa jambo hili, bali Mungu wa mbinguni analijua. Akamwambia, basi kwa sababu analijua, nalijenga kanisa juu yako, ni jiwe. Sasa na wewe ukishajua ukweli, labda nifanye biashara, Mungu atakufanya kuwa jiwe. Ni mwanafunzi atakufanya kuwa jiwe. Ni mkuu wa wilaya, ni waziri, ni DC, atakufanya kuwa. Sasa hawataki. Majiwe mengi ni ya shetani kimasharti masharti. Miezi miwili kachanjwe, karuke njia panda, mtateguka huko katika jina la Yesu. Nanielewa jamaa? Ukiwa ni jiwe na utikisiki. Hata lije tetemeko gani, hata wakutikisaje hautikisiki. Lakini kama kuna nyufa za hawa jamaa, mimi nakwambia nyumba ya kibinadamu kama imejengwa ovyo ovyo, mara nondo haijakaa vizuri, mara itatiki. Siolewi, siolewi. Mungu amekuumba wewe mwanamke, anajua utaolewa. Ungekuwa uolewa asingekufanya hivyo, angekufungia vitu vingine. Na mwanaume lazima uoe. Angekuwa usioe angeondoa usioe hivyo. Jamani vipi? Chekeni kweli huru, hatugombani. Lakini sio ukaanza hapo na miaka 12 unataka kuoa, ushindwe. Huna hata akili ya kununua kitanda. Kuna watu wako hivyo tu, sio ana matamaa tu. Nafikiri mke ni godoro Ana gharama. Na wamama mabinti unafikiri mume ni baskeli Takufatafata kwambia tukale chips pale ndo maisha ya kila siku, ingia ndani uone ngumi. Bwana Yesu asifiwe. Misingi ya kitapeli. Watu wamejengwa kwenye misingi, hakuna upendo. Upendo mpaka uangalia na shuka la blue ndo nakupenda. Mpende mtu kama alivyo. Kwani toroli ndo linakuoa? Kwani umaarufu wake wa kuosha magari ndo nakuoa? Namna gani? Unajua hata kuna watu hapa nasikia hawafanikiwi kwa sababu wanadharau wake. Utaniambia nini mwanamke wewe? Kwenda huko wewe. Mwili wako umwambia kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kinachoingia ndani. Sasa soma Mathayo 15:8-9. Anasema, sikiliza. Watu hawa uniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nao, waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sasa nikuulize, miaka mingapi wewe umemwabudu Mungu na ubatizo wa kikombe, Mungu hajasikia? Umenyeshewa na mvua mara ngapi? Umebatizwa kwa jina ya mchungaji. Alafu katika dunia hii napenda muelewe, ili jina la Nabii Elia linatumika vibaya sana. Yaani ukizuka katika dunia hii kuna watu wengi wanajiita wao ni Elia, wanaenda kuwaombwe msamaha watubiwe. Hachaneni na hao. Elia amekaa zake mbinguni. Tumeletewa Yesu. Ha? Na mwingine Akifa baada ya Elia kupaa, mwingine anaitwa Elisha. Sasa na Elisha alivyokufa ataitwa mwingine nani? Ataitwa? Tawafundisha wakati mwingine. Unaweza ukajengwa kwenye msingi wa ukoo, lakini unajiona unaenda hakuna kitu chochote. Unajua mimi nashangaa sana. Kweli wanadamu wanampenda Mungu, lakini Mafarisayo wapendi. Unajua mtu atakwambia anampenda Mungu, lakini anachokifanya hakimpendezi Mungu, kwa hiyo ndio amekuwa amemchukia Mungu. Unapochukua pesa za watu niombe, tayari huyo mtu ampendi Mungu, anampenda miungu, amejengwa kwenye msingi wa miungu. Kwa hiyo miungu lazima inyang'anye. Inatumia Biblia. Imejengwa kwenye misingi ya ziki, mapigo, balaa, mpaka unasema ni nini? Tena wakikujengea imara kabisa, mimi nakwambia mambo yanakuwa mabaya mpaka unasema ni nini hii? Bwana Yesu asifiwe. Soma Mathayo 16 mstari wa 8. Sikiliza, anasema hivi. Naye Yesu akafahamu akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wa imani chache? Enyi wa imani chache, kwa sababu sikiliza, hamna mikate. Hamkumbuki kuna mikate nilitoaga kule 5,000 watu wakala. Sasa watu wengi wana imani. Ukiwa na imani chache utakuwa na maisha chache. Unatamani mambo makubwa, alafu yasipotokea unabaki na wivu. Ukikwama unaanza na fitina. Amesaidiwa na jamaa fulani huyu. Hata kama si Mungu ametengeneza njia. Anamtumikia Mungu, haiwezekani. Huyu ameenda kwa mganga huyu. Ameokoka huyu. Hamna, kuna kitu tu unakijua au una dhambi wewe tayari. Na Yesu aliambiwa hivyo hivyo Beelzebuli, lakini kwa sababu ilikuwa ni jiwe akutikisika. Na nakwenda kuomba maombi, uliyetikiswa utatikiswa tena. Hata kama biashara imetikisika, nakwambia inasimama. Nakwambia inasimama. Labda wewe mwenyewe utake ikatikisike tena. Iwe ni agent, acha. Nitakutikisa mimi kichwa chini mguu juu. Mimi nasema kweli, sasa hivi agent wavunjike viuno. Hata anaenda kukuloga wewe, asinyanyuke hapo tena. Unajua, acha tuwape kalikali na wao, kwa sababu wao wanataka sasa ufe kabisa, lakini haufi. Sasa mimi nashangaa, hakuna uchawi juu ya Yakobo. Mbona walogeka mpaka wanaingia mpaka vitu vinatembea mpaka kwenye kiuno, tumbo imekuwa rafu road. Ayui, kinatembea tembea tembea. Yesu nakupenda umali yangu. Tunajifunza kitu. Ni shida ya kujengwa kwenye sasa misingi mibovu. Hujengwi kwa kupigwa plasta na simenti bwana, au nondo. Neno nalolipokea. Sasa tumekuja hapa dunia, ndio maana tunateseka, watu ni kulia, ni kulia kila siku, unawekwa tu kwenye unasema mimi ni mwamba, mwamba, mwamba gani? Wa shetani, wa Bwana Yesu? Utaujuaje kwa matendo? Mtu hawezi kubali kusema yeye ni wa shetani. Jengwa mwamba wa madeni, utakuwa kwenye madeni. Mimi nakwambia ni kazini, kwa sababu ushakuwa mwamba. Hata jiwe likitupa kwenye mwamba si linagonga tu linadondoka lenyewe. Mwamba hata umingo, wakirusha kwenye kazi yako haishiki. Wakirusha kwenye gari haishiki. Wakirusha kwenye miaka yako unadunda na Yesu. Kwa watoto wako hii amchukia, ndio mnashikana. Hawakuletei sukari ndio wataanza kuleta mpaka na gari. Sijui tunaelewana jamani? Msingi. Shida ni msingi mibovu. Tunakuwa tunavunja misingi mibovu. Wa kwanza kabisa ung'olewe ni ubatizo wa nini?
Sasa ameleta Yesu au ya wanadamu? Si unamwabudu bure? Nakwambia eti hakuna hapa kufichana fichana wala kuogopa sijui itapelekwa wapi. Mimi nakwambia ukweli itabaki true. Na kwa sababu ni jiwe na Mungu anajua hili jiwe ni Hebron ameliweka, na ukweli utabaki pale pale na itakuwa kweli kweli. Na utawekwa kihuru kweli kweli. Na wanaokuloga watapigwa kweli kweli. Na majini watapigwa kweli kweli. Mimi nakwambia watapigwa kweli kweli leo haswa. Sasa mwamba hiyo lijiwe litatoka katika ulimwengu wa roho likishuka. Ndio shida. Basi kutana mzee, lakini kitu nataka kumuua tu. Nataka kumuua tu. Maskini anampenda Mungu. Mungu. Msingi wa kuletewa na chakula kabisa cha kuaga ufe mimi sitaki. Amemaliza vizuri, amedrink. No. Kuna neno. Naweza kaambiwa shika neno, tembelea neno, simamia neno. My friend, umebatizwa na jina ya huyo mchungaji, utabaki na msingi wake yeye. Alikuwa na kisukari nao utakuwa nacho. Ameenda jana, mnao utaenda. Mungu tusaidie. Bwana Yesu tusaidie. Nitaomba msome kitabu cha Ayubu 5:17-21. Usome baadaye mwenyewe. Ayubu 5:17-21 utasoma baadaye mwenyewe. Unaweza ukajengwa kwenye miamba ya maroho. Ya nini? Sasa ikisema maroho ina maana ni mambo mabaya, au sio? Lakini Roho Mtakatifu yanaitwa roho. Maroho ya nini? Manuksi yote hayo ni maroho. Jamani vipi? Inatoka hii, inakuja hii. Imetoka wapi? Nipo kanisani, nimesimama vizuri. Umejengwa, si ndio? Sasa yakabomolewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajengwa kwenye mwamba wa nguvu za giza. We ni nguvu za giza zinakutembelea. Zinafanyaje? Umewahi kukaa kwenye giza? Si mpaka mtai wake ndio utaona mwanga. Sasa kuna watu wamejengwa kwenye mwamba wa nguvu za giza. Hata mtu anapoendea kwa wachawi, tena anakuendea mara mbili mara tatu, anaona unakwenda unakwenda tu, mambo yako yananyoka. Japo zamani yalikuwa wakiloga magari yanaanguka, kuku zinakufa, hazifi, kazi ya ufukuzi, mambo yanakwenda, watoto wanaendelea. Yani wanaolipanga wakiona unaendelea kwenda kwenda kwenda, basi mganga anamwambia yule ni mchawi aisee. Hivi kwa nini wasemagi asiye na Mungu? Yaani shetani amsifu Mungu. Atakuita kama hilo hilo, si ndio? Wanashika, yaani wamefunga na ndoa. Hapana, hapana, hapana. No, no, no. Akiona anakuangalia anasikia kupasuka kichwa. Anapura kama ndazi iliyojazwa hamira. Apasuke tu. Promotion yako utaipata tu, apasuke. Sasa shida wanadamu wenyewe wengi ni wabaya. Ninaposema wabaya, sura ya mtu ni nzuri, kilichoko ndani yake ni kibaya. Wewe mwenzako amepata, mwambie Mungu nakutukuza. Wewe ukiwa na ile roho ya kufurahi, tutaona nawe kwako utafunguliwa. Lakini ukishakuwa unasema roho ya korosho, oh, oh. Wengine hata akisikia mtu amenunua basikeli anapata pressure, anashindwa kuomba siku hiyo. Nasema kweli. Kweli. Wifi tukaona basi. Si shemeji kaona tu Lakini kuna wabaya mashemeji na mawifi, tusitetee. Hata kuna wako wabaya, hata kuna wajomba wana shida, lakini si watu wote ni so ni mbaya. Unamwabudu Mungu lakini bure. Saa 12 baada ya kwanza, Bure. Mpaka unazikwa bure. Watu wanakula na ubwabwa matanga bure. Tutakumbuka baada ya siku ya 40. Kwani usitengeneze mambo yako? Saa amekufa. Amekufa ndio msingi ule unakuja. Wewe tuimbe, tuimbe waombaji, tujipange. Mnajipanga nini? Mnajipanga nini? Hata tukusomee risala, alitusaidia mabati 8, alikuwa na roho nzuri. Haisaidii. Ningefurahi sana ukiokoka uende mbinguni. Lakini pia unapomfanyia Mungu vitu vizuri utavikwa taji kule mbinguni. Umekuja kanisani na huyu alikujenga jiwe atakuchukua. Sasa huko jiwe lingine utabaki hapo. Sasa mbinguni hapaingii majengo ya miungu, hayaingia matambiko, hayaingia waganga, hayaingia mizimu. Ni yeye peke yake. Oh, nitatubu ofisini, kakwambia nani? Hata mama yake Yesu hana amri ya kukusamehe dhambi. Ni Yesu peke yake, Mungu Roho Mtakatifu. Na yeye anapiga magoti mbele ya Mungu wake akimsujudu. Tukapewa ya wana mtaabudu bure. Mathayo, tunakukumbuka mtakatifu. Kuna mtakatifu asiyeokoka? Maana kuna watakatifu wengi wanaitwa watakatifu na hawajaokoka, kwa sababu wamejenga lami, kwa sababu wamejenga hospitali. Au ni utakatifu kuna wa dunia hii wa mambo ya hapa ati tunataka ya mbinguni, na wewe utafika. Bwana Yesu asifiwe. Usimame imara. Jambo lingine napenda kuzungumzia kuhusu nafsi. Anasema kila pando, kuna mtu matatizo mtu aliyonayo nitafundishwa kwa undani. Nilikuwa nimelala mchana, kasikia kitandani tu nimekaa, nikawa naelekezwa na nikaona nafsi inavyowekewa vitu. Najua niliogopa, nikafungua macho, Lakini Mungu ni mzuri. Kumbe katika nafsi kuna vitu vinapandwa juu ya nafsi, umaskini katika ulimwengu wa roho. Sasa tunaomba, tunavitoa huku juu magonjwa, sawa sawa, lakini kuna ambavyo vimefichika ndani ya nafsi. Tumeshasemaga ndani ya nafsi vitoke. Sasa hapo iko mambo. Nitakuwa Mungu wao, nitaishi nao, nitakaa ndani yao, nitatembea nao. Wakikombe Mungu akikombe, wakisema utatembea naye, wa sanamu utatembea naye, wa mbinguni utatembea naye. Watu hawaelewi. Ndio maana mtu abadiliki, afanyaje? Lakini unataka kubadilika, kubali Bwana Yesu mwenyewe atakubadilisha. Nikikuombea nikutia nguvu. Tunaingia nusu mwaka sasa, lakini umejengwaje? Sitaki kusikia habari ya kuzimu wanakuweza tena. Sitaki kusikia habari ya wachawi wanakusogelea. Watakusalimia lakini vitu vyao havina kazi. Na wewe kama ulikuwa ni mchawi, utubu uache hapa hapa. Kinyume na hapo nitakufuatilia na Mungu atakufuatilia huko huko. Kwa sababu Mungu anakupenda, amekuleta hapa na amekuumba yeye. Wewe umeumbwa na nani? Na mti. Lakini unakuwa na roho ngumu. Hamna kitu hapa. Mungu, mimi namjua Mungu Bwana. Nitatangulia, tutakutana huko huko. Umejengwa na Mungu aliyenijenga mimi au wewe au mwingine? Wewe umejengwa na Mungu wa dunia, utakutana huko. Sio nitangulie kamanda, aka utaenda mwenyewe. Je, mna mitandao yenu ya kifrimason, tangulia kamanda, mfano anasema tangulia kamanda, tutangulie. Ya. Kwa kinywa mtu ukiri na sio na huzuni.
Yesu atawafuta machozi. Nataka idhihirike. Idhihirike. Kwa nini watu wanaomba sana lakini hakuna udhihirisho? Jichunguze. Hakuna nini? Hivi mtu ambaye yeye ana matatizo atakufungua nini wewe? Unaweza kuta mtu anakufungua lakini hiki hakuna. Yeye ndiye ana matatizo mpaka kwenye koo. Jiulize. Jamani, vipi? Ni kama unavyoenda kwa mganga, ana matatizo, kwanza ni mchafu, bora hata nyani msafi anaona haya. Atakuwekea yale ya kwake, atakufungulia ile kichichi. Naomba simama. Asante Bwana Yesu. Endelea kunyoosha mikono kwake Mungu. Yu Bwana, yu Bwana. Imba kwa kumaanisha kwenye roho yako na nafsi kwamba utasema Yesu ndiye mwamba. Yu Bwana, yu Bwana, ulifufuka kifoni, yu Bwana. Na nyosha mikono yako kwake. Utakiri kwamba Yesu ndiye mwamba, ndiwe mwamba, mwamba wa Mungu. Ulifufuka kifoni, yu Bwana, yu Bwana, na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ndiye. Sema, Bwana Yesu, uwe mwamba kwangu, naomba unisamehe dhambi zangu zote katika ibada hii. Bwana, naomba ukavunje miamba ya majini, miamba ya mizimu, miamba ya dini, miamba ya waizi, miamba ya laana, miamba ya mateso, miamba ya kunipeleka jehanamu, miamba kwenye nafsi yangu, ukang'oe kila mapando. Ninaomba uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele, ambaye wewe Yesu ndiwe mwamba, nikiamini kabisa na kujua kwamba unaniokoa, unanilinda, unanishikilia kuanzia sasa na hata milele. Na Bwana Yesu, tazama Petro alikuwa imara, lililofanyika duniani na mbinguni lilifanyika. Na mimi Bwana ninaomba yale yote ambayo ya miamba ya mbingu ya shetani, mbingu ya dunia hii, mbingu ya mateso, mbingu ya jehanamu, mbingu ya vizazi vya adui, najitenga navyo vyote. Ninahitaji na kunyenyekea mbele zako, ukanionekanie Bwana. Nilifunguliwa kwa kuchajiwa pesa, kumbe ni mwamba wa shetani. Nilitoa sadaka kwa kupewa risiti na kudaiwa. Oh, kumbe ni miamba mingine. Sitembei tena huko katika ulimwengu wa roho. Maisha yangu yakaharibika, nikatikisika, nikabomoka, nikalogwa. Nimekukimbilia wewe na usikivu mkubwa sana, Na kukunyenyekea wewe Bwana, nikikaa na wewe sitatikisika tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninakuomba kwa jina langu mwenyewe ukanijenge upya. Lolote lililopandwa na adui, ulisema wewe mwenyewe kwa neno lako likaondoke. Wewe walijua, naomba unichunguze toka nilipozaliwa, toka tumboni mwa mama yangu. Kuna mateso nimezaliwa nayo, nimejengewa nayo, na mengine kwa majina yake, ukayaondoe, ukayaondoe, ukayaondoe katika jina la Yesu. Niguse tena. Nyosha mikono juu. Niguse. We nyosha mikono yako tu. Niguse tena. Uniguse. Niguse, niguse. Bwana Yesu. Paza sauti Bwana. Baba.
Sasa ukisikia kuna harambee huko usiende, kuna matambiko usiende, hawataki wokovu usiende, wanasema sadaka ni matunda huko usiende, wanapokuambia mchungaji ndio Mungu huko usiende, wanapokubatiza tofauti na Yesu huko usiende, wanapokuambia maombi una 50,000 100,000 ufungue huko usiende. Hiyo ndio maana.